Wengi sana wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na kitu ambacho kimemtokea MEJA KUNTA, ambapo ilisemekana kwamba alifariki dunia na habari hizo zilisambazwa na meneja ambaye alikuwa anafanya kazi na msanii huyo wa Singeli anayefahamika kwa jina la MEJA KUNTA. Sasa hivi karibuni ni kwamba kila mtu ametoa maoni yake, na pia vile vile msemaji wa wasanii wengi Steve Nyerere na yeye pia ametoa maoni yake kupitia mtandao wake wa Instagram, katika page yake ya Instagram, ambapo amesema kwamba mimi ni shabiki yako sana, tena sana. Napenda kuona kama kijana mwenzangu akiwa mpambanaji kwa juhudi na maarifa. Mziki wenu unakuwa siku hadi siku. Hapo kinachohitajika ni ubunifu tu na kujituma. Nadhani mnadanganyana kuwa mziki ni kiki. No, mziki ni mashairi mazuri. Kwa hili la jana mimi nasema mmekosea sana, maana Mungu hajaribiwi wala hataniwi kabisa. Kama kuna mtu alikupa wazo hili basi jua amekupotosha moja kwa moja. Kuna vitu vya kujiombea, kuna vitu vya kujipa kiki, lakini sio kifo. Hivi unagundua umetuweka kwenye hali gani? Hivi unajua tuliemewa maswali gani? Kwangu mimi unastahili kupuuzwa sana. Kama kuna madodoki wanakusifia umetrendi, nadhani wanakulamba kisogo. Ujinga ni nini? Ujinga ni kufanya kitu cha kijinga zaidi kuliko ujinga wenyewe. Hayo yalikuwa ni maoni ya moja kati ya wasemaji wakubwa wa wasanii nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Steve Nyerere. Hayo yalikuwa ni maoni yake akizungumzia kwamba kitu ambacho amekifanya MEJA KUNTA kama ni management au ni kitu gani ambacho walikuwa wameplani kufanya, basi si akikuwa kitu kizuri, kimeshtua watu wengi na ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya watu wakampuuzia. Pia vile vile mmoja kati ya wasemaji wa familia ya MEJA KUNTA amesema kwamba iwapo alikuwa na maneno ya kusema kwa management yao kwamba iwapo kama ni management walikuwa wamepanga au kuna kitu tu kimetokea kwa bahati mbaya, basi wangewapa taarifa kwanza kabla ya kutangaza, au kama ilikuwa ni kiki wamepanga wangewaambia kwanza watambue kwamba nini kinaendelea, kwa sababu kitu kilichotokea si kizuri kwa upande wa afya ya mama mzazi wa MEJA KUNTA, kwamba alikuwa amepata shock sana, alishtuka mno, na nadhani unafahamu kabisa uchungu wa mama aujuae ni mzazi. So ukiwa kama mdau, kitu ambacho kimetokea na maoni ambayo ametoa Steve Nyerere ndo kama hapo nilivyokuambia. Hebu dondosha maoni yako wewe katika comment section, na pia vile vile hakikisha basi hupitwi na update zetu, kuhakikisha tu unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu na page yetu ya Instagram inayokwenda kwa jina la drama_tz. Mimi naitwa Pablo Montana, to follow Instagram, your boys out.